Bwana asifiwe. Wakristo nyote nawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina ni Pauline Wanjala, Lerida wa Jeremia Kiwinda Church. Katika injili ya leo ningependa kusoma na nyinyi katika kitabu cha Isaya mlango wa 43 kuanzia aya ya kwanza hadi hiyo ya 7. Inaongea juu ya KUWEKWA HURU. Sisi kama wana wa Israeli, Bwana ametuweka huru, na inanena mambo ya kufanya kuwa na uhuru kama mwana wa Israeli. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, napenda kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umeendelea kutupa. Asante kwa uzima na afya umeendelea kutukirimia sisi. Tazama Yehova, niko hapa, naendelea kunena na watoto wako. Nipatie hekima kutoka juu mbinguni, ili ninaposoma neno lako likaze kuwa la baraka kwa watumishi wako. Nisaidie Mwenyezi Mungu, vile na Roho Mtakatifu linaposemezana na watoto wako, wawe wamebarikiwa na zaidi hivyo wakiwa wamekombolewa na damu yako Yesu Kristo. Naamini utafanya hivyo katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wangu, naomba hata nakushukuru. Amen. Basi Wakristo, tunaenda kusoma katika hiyo Isaya 43 kuanzia aya ya kwanza mpaka hiyo ya 7. Inanena kufanywa kuwa huru kama mwana wa Israeli. Inasema hivi, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, aliyekuumba e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito hutaghairika. Uendako katika moto hutateketea, wala miali ya moto haitakuguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, mkombozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nami. Nitaleta uzao wako kutoka magharibi, nitaleta uzao wako kutoka mashariki, nitawakusanya kutoka magharibi. Nitaiambia kaskazini, toa, na Kushi uzuie, walete wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka mwisho wa dunia. Kila mtu aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, maana mimi nimemfanya. Bwana asifiwe sana. Basi neno hili linaendelea kutufunza kwamba Bwana alituita kwa majina yetu sisi ili tukaweze kumfanyia kazi. Kwa hivyo katika hali ya utendaji kazi wa Mungu tunafaa kwamba tufanye tukiwa tumewekwa huru, tukiwa tumekombolewa. Na Bwana anatuambia kwamba tusiogope. Tusiogope katika hali yote ile tunaenda kupitia, tusiwe na uoga. Kama wakati huu tunapoangalia, tuko katika kipindi kigumu, kipindi ambapo watu wameogopa janga hili la corona, wamekuwa na wasiwasi, wametatizika, watoto wao ambao wako mbali wanatatizika, watakaa vipi, watafanya hii nini? Lakini nashukuru neno la Bwana kwa sababu linatuambia kwamba hata tupitapo katika maji mengi hayatatubeba, wala hata tupitapo kwa moto, miali ya moto haitatugusa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo naamini kwamba tunaye Mungu aliye juu mbinguni ambaye yeye ndio mtetezi wetu. Tusihofu, tutakaa vipi, tutaishi vipi? Manake Mungu amesema yeye mwenyewe ndiye mtetezi wa maisha yetu. Amesema yeye peke yake ndio ataenda kutulinda, maana ametuita na akatukomboa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu zangu, tunafaa tujue kwamba tangu Bwana alipotuita kwa majina yetu na akatuweka huru, tunafaa tuondoe hofu. Tusikuwe na hofu, tusitatizike. Hata kama uko hapa nyumbani, watoto wako wako Nairobi, wako Mombasa, Wacha uachie Mungu mwenyewe. Mungu ataenda kuwa pamoja na wao, Mungu ataenda kuwalinda, Mungu ataenda kuwalinda katika hali zao zote. Kwa hivyo usihofu kwamba maybe tuko hapa mtoto wangu ataguswa na corona, maybe niko hapa. Bwana amesema kwamba ataleta hata na uzao wetu. Amesema hata atatoa kabila za watu kwa ajili yetu sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati huu tunafaa kwamba tuondoe uoga. Tusikae katika hali ya kuishi na uoga. Tujue kwamba tunaye Mungu ambaye ndio mtetezi wetu. Unapomtumikia Mungu kwa roho na kweli, Bwana atakuwa pamoja nasi na atatulinda katika hali hiyo ngumu. Kwa hivyo inafaa kwamba tuendelee tukijua kwamba sisi ni mali ya Bwana, na tunapomtumikia huyu Mungu, basi Mungu anaenda kutulinda. Maana amesema wakati tunapotii sauti ya Bwana kwa bidii, Bwana ataenda kutukomboa na hali zote. Kwa hivyo mpenzi uliye hapa, ujue kwamba kunaye Mungu ambaye hutuangalia, tunaye Mungu ambaye anaenda kutuongoza, na tunafaa tuendee hofu katika maisha yetu yote. Tukiangalia neno hilo katika Timotheo wa pili fungu la kwanza kifungu hicho cha 9 inatuambia ambaye aliyetuokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, sisi kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake, neema hiyo tuliyopewa katika Kristo Yesu tangu milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujue kwamba Bwana alituita, na alipotuita kwa mwito wake, tunafaa tujue kwamba yeye ndiyo peke yake tunaenda kumtegemea. Yeye peke yake ndiyo atakaye tulinda, na yeye pia alituita kwa makusudi yake mwenyewe. Na hata kama ni jambo linapokujia ama kama ni jaribu linapokupata, ujue kwamba yeye yuko pale kwa sababu alikuita kwa makusudi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu yangu, usione kwamba umeko katika mstari ama uko katika safari ambayo si kamilifu. Ujue kwamba wewe unapokuwa katikati ya Yesu Kristo, basi wewe uko kamilifu. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mkamilifu mbele ya Mungu. Jambo ni kwamba kila mchana na usiku tuendelee kutubu na kumlilia Mungu ili tukaendelee kudumu katika hema yake, na zaidi hivyo tumtegemee katika maisha yetu yote. Na tunaona kwamba Mungu wetu ataenda kututetea zaidi na zaidi. Kwa hivyo tusihofu, tusitatizike, bali mambo yote tumpatie Bwana, naye Bwana aliye juu mbinguni anaenda kutufanyia. Kwa hayo machache, Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Na tuombe. Baba mtakatifu watakatifu, napenda kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Baba, ninakuinua maana umeendelea kwa pamoja nasi. Ninakushukuru maana Baba yangu umeendelea kutuambia kwamba tusiogope, maana wewe ulituita kwa mwito wako. Baba, naomba ukatushike mkono, ukatuwezeshe, maana kwa akili zetu sisi hatuwezi. Naomba Mungu wa Israeli ukatusaidie. Tulio mbali na karibu, wacha mwana Mungu ukasimame pamoja nasi na ukatetee, maana uko na uwezo. Naamini Baba utafanya hivyo katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi, tunaomba tunakushukuru. Amen.